Kwa mwaka huu wa 2024 tumeweza kuandaa bonanza hili la michezo ambayo tunaita CIDAT End of the Year Bonanza, ambayo litahusisha timu 16 kutoka ICD mbalimbali. Lengo kuu katika michezo hii kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaweka umoja kati yetu, kwa sababu katika unafahamu biashara huria huwa ina ushindani wa kibiashara. Lakini tunataka kuonesha kwamba ushindani sio uadui. Ushindani ni urafiki, ushindani ni kuweza kuhakikisha kwamba bandari yetu iweze kupumua vizuri kwa ICD zote ambazo zipo, kuweza kushirikiana, kuweza kusaidia bandari kupumua kwa kuondoa mizigo kwa wakati, kuhakikisha kwamba tunafanya huduma bora kwa wateja wetu ambao wametuzunguka, hususan wa Kariakoo ambao wengi wanategemea biashara zetu za bandari kavu.
Leo tumezindua timu ambazo zinaweza kushindana. Nimewapa rai yangu kwamba michezo ni afya, michezo ni undugu, michezo ni ajira, lakini michezo ni kushirikiana. Kikubwa ambacho nimekiona kwao, na lazima tujifunze si wafanyabiashara, kuungana ICD zote ambazo ni wakala wa bandari katika michezo ni kuunganisha nguvu pamoja, ni kutambuana na kushirikiana. Ni jambo jema sana. Kwa hiyo na sisi tumelichukua na tutaiga tuweze kushirikiana nao, lakini napenda nipongeze tu kwa heshima kubwa waliotupa wafanyabiashara Kariakoo, ambapo leo tumekuja kuzindua rasmi mashindano haya. Tuna imani kubwa nao, na kwa sababu ni wadau wetu wakubwa, wanafanya kazi kwa niaba ya bandari, tutashirikiana nao karibu zaidi.
Tuna timu 16. Mashindano yetu yameanza leo rasmi, lakini yataisha siku ya tarehe 15 Disemba. Zawadi ni nyingi kwa kweli, zawadi ni nyingi kama ulivyoona, hadhi tulioipa haya mashindano ni makubwa, na kuna zawadi nyingi, atachukua kikombe, kuna pesa taslimu, kuna wachezaji man of the match nao watapata zawadi. Kwa hiyo ziko nyingi na medals vile vile zitakuwepo. Kwa hiyo sisi ni wakubwa na hatutaki kufanya jambo kinyonge. Kwa hiyo tumeifanya kwa ukubwa wake, na kama unavyoona hadhi yake ni kubwa. Kwa hiyo ni shindano zuri, na lengo letu ni kama kuonyesha kwamba kwa bandari kavu basi zote kushirikiana, na ni nzuri sana, inajenga mshikamano mzuri sana baina yetu sisi pamoja, na kama alivyosema mwenyekiti wetu kwamba ushindani sio kwamba ni uadui. Sisi wote tunashindana katika biashara, lakini lengo kubwa ni kwamba tushirikiane, kila mtu acheze mechi zake tuweze kufanikiwa.